Kwa hiyo tumeshughulika na vitu vingi ambavyo Roho Mtakatifu alitupeleka kushughulika navyo. Na asubuhi ya leo tukawa tunazungumzia kwa habari ya maeneo tunayoishi. Nilisema maeneo tunayoishi au mahali hapa tunaposali ni lango, au huu mkoa wa Dar es Salaam ni lango kwa sisi tunaokaa Dar es Salaam. Maana katika Dar es Salaam ndiko tunakotarajia kufanya shughuli zetu, kazi zetu, ili matokeo ya kuitwa mimi kwangu kwenda kuhudumu labda mikoa mingine ni matokeo ya Dar es Salaam umenikubali kwa kiwango gani, nimefanikiwa kwa kiwango gani katika malango ya Dar es Salaam, ndiyo yatakayonisambaza, ndiyo yatakayonitoa nje. Biashara yangu ili ivuke kwenda mikoa mingine, lazima mkoa wa Dar es Salaam kwanza niwe nimeshauteka. Kwa hiyo kama mikoa au mahali tunakoishi kwenye mitaa yetu, mahali petu pa kazi, ni mahali, ni lango la kutufanikisha. Kwa hiyo ni kazi yetu na ni muhimu sana kuhakikisha tunaombea mitaa tunayoishi, tunahakikisha tunaombea lango letu kama nchi ya Tanzania, tunaombea lango kama mikoa, mahali tulikozaliwa na mahali tunapoishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Na nikazungumza kwa habari ya kabila kama lango, kabila kama lango ambalo linaweza likakusaidia ufanikiwe au usifanikiwe.
Amen.
Linaweza likakusababisha ukacheleweshwa kufika mahali ambapo ulitakiwa kufika kwa sababu tu ya kabila lako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nikasema kuna makabila ambayo yana sifa, hata kama unaenda kuomba kazi mahali, wakishajua kabila lako wanakataa, wanakunyima kazi, wakati sifa na vigezo vya kupata hiyo kazi unayo, lakini kabila likasababisha ukakosa kazi. Bwana asifiwe sana. Nikatolea mfano, kuna mtu mmoja alikuwa anatafuta nyumba ya kupanga. Alipoenda akaulizwa kabila, yeye akamwambia kwa kabila hilo kwa kweli siwezi kukupangisha. Akamwambia kuna makabila mawili siwezi kuyapangisha nyumba yangu. Na ukiuliza kwa nini, anasema ni wajanja wajanja. Wajanja wajanja. Sasa unajiuliza ujanja ujanja na nyumba yako wapi na wapi? Kwa sababu nitakulipa hela kabla ya kuingia, ndipo niingie kwenye nyumba yako. Sasa nitakudhulumu wapi? Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba kabila ni lango la mimi kufanikiwa au kutokufanikiwa. Ukitaja kabila kama la kwetu Wahaya, utatajiwa vitu vingi vingine vibaya, vichafu ambavyo havina sifa. Kwa hiyo unaweza ukakosa baraka au ukakosa kufanikiwa kwa sababu tu naenda mahali, yule ni Mhaya, hapana, tungempa kazi lakini kwa sababu hiyo. Kwa hiyo hakikisha unaombea kabila lako. Ukitaja Mchaga atatajiwa vitu vingi, kabila masifa ambazo nyingine sio nzuri, ambazo zinakuwa sababu ya yeye kutokufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaja Wasukuma, ukitaja Wahehe, ukitaja Wanyakyusa, yani mwingine anakwambia huyu angekuwa ameshaolewa, lakini kwa sababu ya kabila lake hawezi kuolewa. Kwa hiyo hakikisha unaombea sana lango la kabila lako, kwa sababu limebeba, unaweza ukafanikiwa au kutokufanikiwa. Una sifa kabisa za kupata hiyo kazi au una sifa za kufika mahali ulikotakiwa kufika, lakini tu kwa sababu ya sifa ya kabila lako ikakusababisha usifanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuliwe mateka, mkauombee kwa Bwana, kwa maana katika amani yake mji huo ninyi mtapata amani. Mkautakia amani mji ule, ukautakia amani mtaa unaoishi, ukautakia amani mji wa Dar es Salaam, ukaitakia amani Tanzania, ukaitakia amani Mbagala, ukautakia amani usharika huu. Maana katika kufanikiwa kwa madhabahu hii, na sisi tunaokuja kuungama hapa tutafanikiwa. Katika kufanikiwa kwa mtaa wangu, na mimi nitafanikiwa kwa sababu niko ndani yake. Katika kufanikiwa kwa mazingira ninayofanyia kazi, na mimi nitafanikiwa, kwa sababu hakuna namna mimi nitafanikiwa kama watu walioko kwenye mazingira ninayoyaishi ambao ninayategemea na wategemea waje kwenye biashara yangu hawajafanikiwa, na mimi nikafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana anasema kautakieni amani mji, na sio tu kutakia amani, anasema mkauombee kwa Bwana. Kwa hiyo ni wajibu wako, ni wajibu wangu kuhakikisha tunaombea mitaa tunayoishi. Katika amani ya mitaa tunayoishi, na sisi tutapata amani. Katika amani ya Dar es Salaam, na sisi tutapata amani. Katika amani ya watu waliotuzunguka, na sisi tutapata amani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Tukaangalia kwenye kitabu cha Nehemia. Kwenye kitabu cha Nehemia, kitabu cha Nehemia sura ya 12. Kitabu cha Nehemia 2 mstari wa 30. Nehemia 12:30, neno la Mungu linasema, makuhani na Walawi wakajitakasa, nao wakatakasa watu na malango na kuta. Kwa hiyo ninapoomba mimi kujitakasa, ninapoomba utakaso mimi, lazima nitakase na malango, nitakase na kuta, sio tu malango, sio tu mtaa, na watu wanaokaa humo. Mimi ni kazi yangu kuwaombea toba, maana mimi Mungu ameniweka. Kama ameniweka katika huo mtaa, usijali mko wangapi, Mungu anakutazama wewe. Katika maombi yako wewe, watu wakifanikiwa na wewe umefanikiwa. Bwana asifiwe. Ukitakasa malango ya mtaa, ukitakasa kuta za mtaa, katika malango hayo na kuta zake, na sisi tutakuwa salama. Nikatolea mfano nikasema, ukitaka kuamini kitu ninachokisema, pita njia panda usiku wa kuamkia tarehe 1 kila mwezi, utagundua ni nini kinafanyika katika njia panda. Njia panda ni kuta, njia panda ni malango kwenye mitaa tunayoishi. Kwa unaweza ukakuta kama sio mayai basi kuna maji yamemwagwa, kama sio maji ni nazi zimevunjwa. Yaani unakuta vitu vya Bwana asifiwe. Kwa nini hivyo vitu vinakuwepo? Lazima wanahakikisha wamekamata malango, wanahakikisha wamekamata watu wa mtaa huo. Nikatolea mfano, kuna mahali ambapo kulikuwa kunatakiwa kujengwe barabara, lakini kukatokea kuna watu wanapinga habari ya ujenzi wa hiyo barabara, kwa sababu walikuwa wanajua kama barabara itajengwa wataambiwa wao wahame. Nilichokuja kukiona, naona wamesimama kwenye ile barabara, wameshika kitambaa cheusi wanazuia. Nikawa najiuliza hiki kitu ni kitu gani? Kumbe ndio waliowekwa hapo kwenye ulimwengu wa giza kama walinzi wa malango ya mtaa. Ni Roho Mtakatifu akaja kunifunulia vitu vya ajabu kupitia hao watu niliowaona. Ninawaona wana wote wakaondoka wakamwendea kadhi, wakawavua nguo zao kwa nguvu, wakatoa amri wapigwe kwa bakora. Walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani, wakawaamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Wakaamuru walinzi wa gereza wawalinde sana, sio kidogo, wawalinde sana. Tuko kwenye hiyo mitaa, unahakikisha unatamani kutoka, unatamani kufanikiwa, lakini kumbe kuna walinzi, umeshakamatwa, uko kwenye mikono yao, nyayo zilishakamatwa, ulishafungwa. Kwa hiyo tusipojizoesha kuhakikisha tunaombea mitaa tunayoishi, kufanikiwa kwetu kutakuwa kugumu, kwa sababu kuna walinzi waliopewa agizo la kuhakikisha tunalindwa sana, hatutoki. Unaweza ukajiona mbona mimi naishi nyumbani kwangu siko gerezani, lakini vitu vyako kama havijawa sawa, mambo yako unayotaka kuyafanya hayajatokea, kuna walinzi ambao wanahakikisha wanalinda maisha yako ili wewe usifanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwenye mstari wa 24, anasema naye akisha kupata amri hii akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mikatale. Anapofunga miguu anafunga mafanikio. Maana tumeambiwa kila tutakapokanyaga nyayo za miguu yetu tumepewa kumiliki. Ina maana anafunga mafanikio, anafunga utayari, anafunga uthubutu wa kufanya mambo. Kwa hiyo kwenye mitaa tunayoishi, adui anachohangaika nacho ni kuhakikisha tumekamatwa, tumefungwa kwenye vifungo mbalimbali. Na hivyo vifungo vinavyotufunga, unajikuta watu wa mtaa huo wote mnakuwa kama vile maisha yenu yote yanafanana. Ni kwa sababu gani? Wamepewa agizo watu walindwe, wasitoke, wasifanikiwe. Kwa hiyo mimi na wewe, ni kazi yangu, ni kazi yako kuhakikisha tunalinda mitaa na kwa kuiombea na kuombea watu, ili haki zetu na baraka zetu ambazo Mungu ametukusudia tupate kuzipata. Kitabu cha Zaburi 118. Kitabu cha Zaburi 118. Zaburi 118. Anasema haleluya. Mshukuru Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Israeli na aseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Malango ya Haruni na waseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Wamchao Bwana waseme sasa kwa sababu fadhili zake, ya kwamba fadhili zake ni za milele. Katika shida yangu nalimuita Bwana, na Bwana akanijibu akaniweka panapo nafasi. Bwana akanijibu akaniweka panapo nafasi. Unaweza ukaondolewa kwenye nafasi. Malango yetu yakishakamatwa tukafungwa, tunaondolewa kwenye nafasi. Ndio maana nasema katika shida yangu nalimuita Bwana, Bwana akanijibu akaniweka panapo nafasi.
Bwana yu upande wangu, sitaogopa mwanadamu anitende nini? Bwana yu upande wangu, msaidizi wangu. Kwa hiyo nitawaona wanaonichukia wameshindwa. Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wanadamu. Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wakuu. Mataifa yote walinizunguka, kwa jina la Bwana walinikatilia mbali. Walinizunguka, naam, walinizunguka, kwa jina la Bwana naliwakatilia mbali. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambapo tumeondolewa kwenye nafasi, na maana haki zetu zilipoondoka, haki zetu zilipopotezwa kwa sababu malango yetu yamekamatwa. Mungu ametukumbusha kwenye kitabu cha Yeremia 29 mstari wa 7, tuutakie amani mji ule, katika amani ya mji na sisi tutapata amani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nataka niongeze mistari hii kwa habari utakapokuwa ukiomba kwa habari ya kabila, tutakapokuwa tukiomba kwa habari ya makabila yetu. Hebu tuangalie kwenye kitabu cha Ezekiel 26 ili tupate muda mzuri wa kuomba. Ezekiel 26. Ezekiel 26 mstari wa 2 anasema hivi: mwanadamu, kwa sababu Tiro amesema juu ya Yerusalemu, yeye amevunjika aliye lango la kabila za watu. Yeye amevunjika aliye lango la kabila za watu. Amenigeukia, nitajazwa kwa kuwa sasa ameharibika. Amevunjika aliye lango la kabila za watu, kwa kuwa sasa ameharibika. Tumeharibika na nini? Kuna makabila, ndio maana nimesema tunaachiliwa maneno magumu, tunapewa sifa ngumu ngumu, tunaharibikiwa. Badala ya kufanikiwa tunaharibikiwa. Zile CV mbaya zinazotoka kwetu zinatusababisha tushindwe kufanikiwa. Ndio maana anasema yeye amevunjika aliye lango la kabila za watu, amenigeukia, nitajazwa kwa kuwa sasa ameharibika. Makabila yameharibika. Unasikia kuna mtu mmoja ni mwanaume anakuwa na wanawake zaidi ya wawili na ni Mkristo. Anakuambia huyu, yani huyu akishazaa watoto wakifikia umri wa kuolewa, huyo anabaki kuwa mke, lakini nasimama kama kichwa, lakini sio mke wangu tena, kana kwamba ninaweza kukaa kwake na yeye, kwa sababu tayari amekuwa na watoto wengine. Kwa hiyo anaoa mwingine, na yeye huyo anampaki akifikisha watoto wakikua. Na yaani unajiuliza kama kabila lina vitu vya namna hii. CV hizo tulizo nazo, tumeharibika. Unasikia hawa watu wa binafsi. Ni kweli hata mimi kuna mahali nilifika nikasema hata iweje, hata iweje, ikitokea nataka kufanya mradi sitakaa nifanye mradi na kabila fulani. Kwa sababu gani? Kuna vitu ambavyo nilikuwa nikivifuatilia nikafikiri ni vitu tu ambavyo havina mashiko, lakini vilipokuja kunikuta na mimi nikasema kumbe vinavyokuwa vikisema vipo kwenye makabila ya kwetu. Kwa hiyo nikagundua sasa, mimi nimegundua hiki kwamba kabila hili lina 1 2 3, siwezi kufanya biashara na mtu wa sampuli hii. Je, na mwingine akigundua kabila hilo liko hivyo? Na sio tu kwenye ishu ya biashara, pia hata kwenye ishu ya ndoa wana sifa mbaya vile vile. Unajiuliza, huyu kama ni binti anaweza akawa ni binti mzuri, anatakiwa kuolewa kabisa, lakini ukitaja kabila unasema hilo kabila hapana. Huyu anatakiwa, wanahitajika mtu wa kusimamia biashara, na kweli sifa nazo za kusimamia, lakini ukitaja sifa ya kabila lake naambia nitafutie kabila jingine. Tayari huyo mtu ashafeli, kufanikiwa ni vigumu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuna tunaambiwa malango ya kabila limeharibika. Makabila yetu yameharibiwa na nini? Makabila yetu yameharibika kwa vitu gani? Kitabu cha Kutoka 12. Wewe andika tu, utasoma nyumbani kwako kwa utulivu tu, ukijaribu kuendelea kupitia vitu vingi. Lakini mimi nataka niachilie hii mistari itupanulie tu namna ya kuomba. Kama makabila yetu yako hivyo, Tunavyosikia sisi tufanye nini sasa? Tufanye nini? Kitabu cha Kutoka 12 mstari wa 22 anasema, ninyi twaeni tawi la hisopo mkaichovye katika ile damu iliyo bakulini na kupiga vizingiti cha juu cha miimo miwili ya malango. Kwa hiyo damu iliyo katika bakuli. Tena mtu yeyote miongoni mwenu asitoke malangoni mwa nyumba yake hata asubuhi. Tukaichukue damu ya Yesu. Sasa hivi hatutachukua damu ya kondoo, hatutachukua damu ya mbuzi, hatutachukua damu ya ndama, tutachukua damu ya Yesu Kristo, tutaiachilia kwenye malango ya makabila yetu. Asitoke mtu yoyote kwenye hayo malango akiwa na hayo matabia mabaya tunayotajwa, akiwa na hizo roho ambazo ziko zimeshikamana na sisi zinazotufuatilia. Mwingine anajaribu kuacha anashindwa. Nakuta tu mtu ana kiroho cha wivu mpaka unajiuliza, hivi huyu kwa nini yuko hivi? Roho ya Kaini inatenda kazi. Ana wivu, ubinafsi, uchoyo, ni vitu vipo kwenye makabila yetu. Yaani mtu anaona wivu mpaka kwa ndugu yake waliyezaliwa tumbo moja. Hiyo ni roho inakuwa imeachiliwa. Ndoa za vitara, wizi, kutokuokoka. Yaani unakuta kabila hili mpaka useme na hili kabila limeokoka. Kwa sababu gani? Ya masivi ambayo shetani ameachilia kwenye makabila yetu. Wana mioyo inakuwa na mioyo migumu isiyopondeka inapolisikia neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuhakikishe tunaomba kwa habari ya malango ya kabila zetu, tunaomba kwa habari ya malango ya maeneo tunayoyaishi. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta mtu yuko kanisani lakini bado kuna vitu, yani hajataka kuachana na dunia. Yani yuko kanisani, tukimkuta hapa anaimba mpaka jasho linamtoka, uwepo unashuka, lakini kuna vitu ambavyo bado vinakuwa vimemshikilia. Kitabu cha Zakaria, kitabu cha Zakaria. Unapokuwa ukiomba kwa habari ya kabila, kuna vitabia tu wewe unavigundua, hata kama sio kabila, basi angalia familia ya kwenu. Zakaria sura ya 3. Zakaria sura ya 3. Mtu yuko kanisani kabisa, mwingine ni mtumishi lakini bado ni mzinzi, mwingine ni mtumishi ni mlevi. Kwa hiyo sio tu yeye, kuna vitu bado vinakuwa vimemshikilia. Tuchukue damu ya Yesu tuachilie kwenye milango, tuachilie kwenye kabila zetu, tuachilie kwenye familia za kwetu. Anasema kwenye kitabu cha Zakaria sura ya 3 mstari wa, nitasoma kuanzia mstari wa kwanza, anasema kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu. Kwanza hiyo pointi moja, Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Yaani shetani habanduki kwako. Kila ukisogeza mguu habanduki kwako. Kila ukifanya hivi unaye. Utaki kusema uongo unajikuta ushasema uongo. Shetani yuko mkono wa kuume upande wako anatafuta kushindana na wewe. Mstari wa 3 anasema Bwana akamwambia shetani, Bwana akukemee wewe shetani, maana Bwana amechagua Yerusalemu na akukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni? Mstari wa 3. Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, sio kidogo, yani nguo chafu sana, na ni kuhani huyu, lakini ana nguo chafu sana. Naye alikuwa akisimama mbele ya malaika. Naye huyo akajibu akawaambia wale waliosimama mbele yake akasema, mvueni nguo hizi zenye uchafu. Kisha wakamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe lazima apatikane wa kuvua, wa kumuondolea haya mavazi, wa kuvua mavazi machafu tulionayo kwenye kabila zetu. Tutabaki kama tulivyo hivyo hivyo. Kuna fursa tutapishana nazo, kuna baraka tutapishana nazo. Yoshua hakujivua hilo vazi chafu alilokuwa amevaa, lakini tunaambiwa ni Yoshua ni kuhani mkuu, yuko madhabahuni amesimama na shetani yuko upande wake wa kuume akishindana naye, na anasema alikuwa amevaa mavazi machafu. Kumbuka ni kuhani, ndio maana nimesema kuna watu wengine tunakuwa ibadani, tunaimba, tunamsifu Mungu, lakini kuna tabia chafu mtu hata yani ukimkuta huko nje unasema hivi ndio yule aliyekuwa kanisani au ni mwingine? Mwingine sio yeye, lango lake limekamatwa. Yoshua ni kuhani, yuko hapo mbele za Bwana, lakini pembeni yuko shetani anatafuta kushindana naye, anatafuta kurudisha nyuma, anatafuta usifanikiwe, usifike ambapo Bwana anataka ufike. Atatengeneza nini?
Bwana Yesu asifiwe. Pombe ni pombe, haijawahi kuwa soda. Haleluya. Na tunatafuta na mistari ya kujifariji kabisa. Ni kwa ajili ya tumbo tu. Lakini ukao ukijua kwamba shetani yuko pembeni kushindana na wewe, anashindana na wewe ili nini? Ili usifanikiwe, ili kukamata malango yako, ili kukamata fursa zako. Lazima apatikane mtu wa kusimama atakayevua hayo mavazi, atakayechukua damu ya Yesu akaachilia katika malango ya kabila, atakayechukua damu ya Yesu akaachilia katika malango ya mitaa tunayoishi, atakayeachilia damu ya Yesu ili tutoke kwenye hiyo mikono ya walinzi ambao wamewekwa kwenye mitaa yetu kuhakikisha tufanikiwe. Lazima wapatikane watakaosimama kuachilia damu ya Yesu kwenye mazingira unayofanyia kazi. Usipoombea eneo unalofanyia kazi, mtu wa Mungu, usiseme mimi hapa hapanihusu. Panakuhusu kwa sababu unawategemea watu wa eneo hilo. Usiseme hapa hapanihusu kwa sababu mimi ni mpangaji, nitahama kesho, mimi najenga Chanika. Maadamu Mungu amekupa kuwepo kwa wakati huo, unategemea kufanikiwa hapa. Siku akikutoa akikupeleka huko, utakapokwenda huko utaendelea na ya huko, lakini majira ambayo Bwana amekuweka hapo, kuna kusudi la yeye kukuweka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Basi kama alivyomwambia Abraham, akamwambia toka wewe katika ardhi ya baba yako, toka katika nyumba ya baba yako. Na sisi tuamue kutoka kwenye hizo roho zinazotuchelewesha. Wewe ndio unayejua kabila la kwenu linatajwa kwa vitu gani. Mimi nimetolea kabila la kwetu, kuna vitu vichafu na vya ajabu, hata ukivisikia ni aibu tu. Wakati mwingine unaweza ukawa barabarani ukisikia tu kabila lako limetajwa, unasema sio Mungu wangu atalipua bomu gani hapa? Nini kitakachofuata? Wakitaja unasikia mpaka utumbo unakuuma. Lazima tusimame. Toka wewe, unaamua kutoka. Ukishaanza kutoka unasema hivi, navua hili vazi chafu, navua hili vazi, navua hili vazi la ulevi, navua hili vazi la kuzalia nyumbani, navua hili vazi la uzinzi, ninavua hili vazi, ninavua. Unaanza kuvua ili upate kufanikiwa, kwa sababu linatupotezea muda. Utasema mimi nimeshaokoka. Umeshaokoka, lakini wakitajwa kama ni mwenzangu na mimi, wakiitwa Wahaya, na wewe umo umo kwa Wahaya. Lazima uachilie damu ya Yesu ili kwamba utoke, hilo vazi chafu liweze kukuvuka. Unaweza tukawa tuko madhabahuni, lakini ile CV mbaya ikatupotezea nafasi zetu, ikatupotezea baraka zetu. Bwana Yesu asifiwe. Wakalindwa katika gereza, wakaamuliwa walinde sana kwenye mitaa tunayoishi. Wanajua ni nani, angalia huyu anataka kufanikiwa. Kuna kitu tulikuwa tunajenga pale nyumbani kwetu, tuko ndani ya fence, hatujui hili wala lile, lakini tu kitendo cha kuanza kuona malori yanaingiza vifusi mle ndani, hawaelewi ni nini kinajengwa. Tukatengenezewa mazingira ya kuja kukamatwa. Watu wanaleta kuwaonyesha, mwingie humo. Tunakuja kukamatwa, tunaambiwa tunajenga gorofa bila kibali. Tukauliza hilo gorofa linalojengwa liko wapi? Lakini ukija kuangalia ni akina nani waliotengeneza huo msuko ili kwamba hao watu waje kuhakikisha wanatukamata. Kuna walinzi wamesimama langoni kwenye lango la mtaa ili watu wa mtaa huu wote wawe na maisha yanayofanana, asiwepo yeyote wa kufanikiwa, kwa sababu tu kinachojengwa humu ndani hawajakiona. Basi kwa jinsi tunavyoona hivi vifusi vinavyoingizwa humu ndani, lazima watakuwa wanajenga gorofa. Kwani kujenga gorofa dhambi? Kwani nimeomba tu hata unichangie hata tofali? Lakini kwa sababu wale walinzi, na ni kweli ndio walinzi, yani ukitaka kufuatilia waliokuwa wanahangaika na kwa nini sisi vifusi vinaingizwa na hawajui nini kinajengwa, ndio walinzi mnaopambana nao mtu. Ndio shetani aliyowaweka kuhakikisha hakuna watu wa mtaa huu hawafanikiwi. Lakini kama Mungu aishivyo, kila mmoja atasimama kwenye lango la mtaa wake. Tutafanikiwa kwa jina la Yesu. Katika amani ya mtaa wetu na sisi tutafanikiwa. Katika amani ya mji wetu na sisi tutapata amani. Katika amani ya madhabahu hii na sisi tutapata amani. Katika uwepo wa Bwana katika madhabahu hii na sisi tunapokuja kwenye hii madhabahu tutapata amani yetu. Haleluya. Naomba usimame. Tunaenda kuomba kwa habari ya malango mahali unapoishi. Mimi siishi unakoishi. Wewe ndio unayejua nini kinatenda kazi kwenye mazingira unayoishi. Ni roho zipi zinatenda kazi kwenye huo mtaa. Usiseme mimi havinihusu, vinakuhusu kwa sababu na wewe upo hapo. Katika kufanikiwa kwa mtaa huo, na wewe utafanyaje? Utafanikiwa. Makuhani wakajitakasa, wakatakasa kuta, wakatakasa na malango, wakatakasa na watu. Omba kwa ajili ya watu wa mtaa unaoishi. Omba kwa ajili Biashara. Omba kwa ajili ya malango ya mtaa huu tunapokuja kuabudia. Katika amani ya mtaa huu na sisi tutapata amani. Omba kwa ajili ya malango ya mahali ofisi unayofanyia kazi iliko, kwa sababu katika kufanikiwa kwa ofisi yako na wewe utafanyaje? Utafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Baada ya kuomba kwa habari ya mtaa, sasa tutaomba kwa ajili ya walinzi waliosimamishwa kuhakikisha wanatushika na kutufunga. Tunafungua mikono yetu, tunafungua miguu, tunafungua fahamu zetu. Maana mkisha kamatwa fahamu hamwezi kuwa na maamuzi sahihi. Mkikamatwa mikono hakuna kazi inayofanyika. Mkikamatwa miguu hakuna utayari wala baraka za kwetu zinapotea. Baada ya hapo tutaenda kuvua mavazi ambayo yameachiliwa kwenye kabila zetu ambayo yanatuchelewesha. Tunaambiwa Yoshua alikuwa amesimama mbele za Bwana na shetani akiwa upande wake kuhakikisha anashindana naye, lakini alikuwa amevaa mavazi machafu. Kuna vitu ambavyo tunaona vinajirudia rudia kwenye maisha ya kwetu, si kwa sababu tu vinataka kujirudia. Shetani yuko pembeni anahakikisha anapambana na sisi kuhakikisha hatufaulu. Lakini na sisi kwa sababu tunapata maarifa, labda tulilie sisi, lakini ukishapata maarifa wewe hakikisha unaomba, hata kama uvioni wewe omba. Kwenye ulimwengu wa roho kuna vitu vikubwa vinatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuende mbele za Bwana. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako kwa damu ya Yesu. Ninaomba toba, naomba rehema kwa ajili ya mtaa ambao Bwana umeniweka mimi kuishi, kufanyia kazi, kufanya biashara, nilikojenga, ninakofanyia kazi. E Bwana, naomba damu yako ya agano jipya inayonena mema ikaninenee mema kinyume cha mabaya yote. Ninaomba rehema juu ya uharibifu ulioachiliwa katika malango ya mtaa. Naomba toba kwa ajili ya uharibifu ulioachiliwa kwenye lango la kabila langu kwa damu ya Yesu. Baba, naomba rehema, ninaomba msamaha, maana umesema tutakie amani mji ule tuliotwaliwa watumwa. Katika amani ya ule mji na sisi tutapata amani. Baba, natubu kwa ajili ya mkoa wa Dar es Salaam, mahali ninakokaa na wilaya zake. E Bwana, naachilia damu ya mwana kondoo ipite sasa katika malango ya mitaa yetu kuondoa kila uharibifu ulioachiliwa na watesi na wachawi na washirikina watuchukiao, wasiotupenda, kwa damu ya Yesu. E Bwana, tunakusihi katika jina la Yesu utuondolee huo uharibifu uliopangwa ili kutudhuru kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hao walinzi wa kwenye mitaa waliowekwa kutulinda sana, Baba umesema umeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza usiku wala mchana. Enyi wenye kumcha Bwana, msiwe na kimya na msimwache akakaa kimya mpaka atakapofanya imara Yerusalemu. E Bwana, kuna hao walinzi waliowekwa kwenye mitaa ambao wanyamazi, wanafuatilia maisha yetu, kazi zetu, biashara zetu, ndoa zetu, watoto wetu, kwa jina la Yesu, masomo yao tunaita damu ya mwana kondoo ipite kwenye malango ya mitaa yetu, ipite kwenye malango ya mitaa yetu, ipite katika jina la Yesu. Haya, mtu wa Mungu, nenda kwa ajili ya mitaa mnakokaa, mnakofanyia kazi, omba kwa ajili ya huo mtaa, maana anasema mkauombee kwa Bwana, kauombee kwa Bwana, kauombee kwa Bwana. Baba, tunaomba kwa ajili ya mitaa, mahali tunakofanyia kazi, mahali tunakofanyia biashara, mahali tunakoishi, mahali tunakosali. Baba, tunaomba kwa ajili ya mtaa huu ambako tumejenga nyumba yako Yesu. Kila siku tunakuja kuungama dhambi zetu mahali hapa Mfalme, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Baba wa rehema, katika malango ya mtaa huu, chochote kilichowekwa au walinzi wa kipepo waliopangwa ili kufuatilia maisha yetu, tunaachilia damu, naachilia damu ya mwana kondoo. Tunaondoa kila uharibifu, kila uganga, kila ulozi, kila ushirikina kwa damu ya Yesu. Tunawafungua wanaume wa mitaa yetu, tunafungua wanawake, watoto waliokamatwa kwenye magereza ya uzinzi, ya uasherati, ya ushoga, ya ulevi, kwa damu ya Yesu. Hizo ndoa zilizokamatwa kwenye mitaa yetu, roho za faraka, roho za faraka, kwa jina la Yesu. Ndoa nyingi zimevunjika, hayo magomvi yaliyoachiliwa kwenye hiyo mitaa yetu kwa damu ya Yesu. Baba, umesema makuhani walijitakasa wakatakasa kuta. E Bwana, Tunasema asante. Asante kwa uaminifu wako Bwana. Asante kwa rehema zako Yesu. Asante kwa uaminifu wako. Asante kwa ukuu wako. Asante kwa neema yako. Baba, tunakutukuza. Tunalisifu jina lako, maana peke yako wewe ni Bwana. Uhimidiwe, utukuzwe peke yako Mfalme. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tumpigie Bwana Yesu makofi mengi. Haleluya. Haleluya, haleluya.